Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ukaguzi wa baadhi ya miradi inayomilikiwa na Shirika la Maendeleo la Mkoa wa Dar es Salaam, huku akiagiza uwekezaji mkubwa unatarajiwa kufanyika katika eneo la Kariakoo ufanyike kwa tija, lakini pia ushirikishe sekta binafsi.
No way, lazima uwekezaji ufanyike, na katika hilo sitapenda kuona kuna makelele ya kiharakati katika jengo hili.
Akizungumza na uongozi wa shirika hilo muda mfupi baada ya kutembelea eneo la DDC Keko ambako kumefanyika ujenzi wa kisasa wa uboreshaji eneo hilo, ukaguzi wa eneo la Kariakoo ambao utakuwa na majengo yenye maduka zaidi ya 400 pamoja na eneo la uwekezaji wa Magomeni Makuti na Mlimani City. Chalamila amesema mkoa wa Dar es Salaam unategemea miradi hiyo ya kisasa itakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Mtakumbuka kwamba moja ya strategy pia iliyopo katika nchi ni kuhamasisha wadau wa private sector waweze kupartner na public sector katika uendeshaji wa miradi. Na moja pia ya modal ambayo pia imekwisha tumika ama itatumika ni pamoja pia na uwekezaji unaokusudiwa katika jengo hili. Uwekezaji ambao kwa muda mrefu nyewe mnafahamu ulikushaanza muda mrefu, Mheshimiwa DC unafahamu. Na kwa mantikio naweza nikakiri kwamba tuko mwishoni mwa taratibu zile zote, taratibu ambazo zinaruhusu mikono kutoka private sector iweze kuinject fund kwenye public sector.
Aidha, Chalamila akatoa angalizo kwa wasimamizi na watendaji watakaosimamia miradi hiyo.
Katika michakato yote hii huwa ina sarakasi, ina komfu, ina sarakasi na ina michezo kina kingwendu ndani yake. Kwa hilo lazima tulione vizuri sana. Wawekezaji wana mpango mzuri wa kuwekeza, lakini na sisi tuna mpango mzuri sana pia wa kula kutoka kwa wawekezaji. Sasa kula kutoka kwa wawekezaji kuna cost mambo makubwa mawili. Tunaweza tukakosti kwa kuto kupata kitu kizuri kwenye shirika letu. Tunaweza maana yake tuka compromise kwa sababu tulishakula vya watu, na vya watu vikishaliwa huna tena moral authority ya kuweza kufanya jambo lolote.
Mkurugenzi wa DDC Ali Milambo amesema pamoja na changamoto zilizojitokeza katika kuchelewa kuanza kwa baadhi ya miradi, wanatarajia mwezi huu baadhi ya miradi ikiwemo ya Kariakoo kuanza mara moja.
Lakini sasa tunakusudia jengo hili libomolewe kuanzia hapa mpaka mwisho, kwa maana ufanyike uwekezaji mkubwa wenye kuleta tija. Na uwekezaji huo utakapokamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea kuwa na maduka yasiyopungua 400. Maana yake kutoka watu 130 ambao wanafanya kazi humu waliochukua mikataba itafikia watu 400 na kidogo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali.